Na bila shaka siku zote Waswahili wanasema kwamba elimu kama taa hata gizani itazagaa. Na mtazamaji, hii leo basi tumeleta taa na mwanga katika shule hapa jijini Nairobi, shule ya wasichana tu ya Kianda hapa jijini Nairobi. Na kwa sasa nataka tuzungumze tu moja kwa moja na wao, watujuze mawili matatu kuhusiana na mpango mzima wa NIE, mpango ambao bila shaka mtazamaji umefanikisha mengi katika shule za hapa nchini. Na hii leo tukiwa tumekita kambi katika shule ya Kianda, sitaki kuzungumza mengi, wino wanao wao watakuwa wanajujuza mawili matatu, na moja kwa moja tu niruhusu niweze kuzungumza na mwalimu wa Kiswahili. Karibu sana katika runinga ya NTV. Hebu nijuze tu mpango mzima wa NIE, wewe umekufaidi vipi na pia kufaidi vipi shule ya Kianda?
Shukrani sana. Kama mwalimu wa Kiswahili katika shule ya upili ya Kianda, mpango mzima umekuwa maarufu sana katika kuwapiga wanafunzi msasa, hasa wanafunzi wa kidato cha nne wanaojiandaa kwa mtihani. Mbali na hayo, imekuwa nyenzo nzuri sana kufundishia pale darasani, kupata zile stadi kama za kusikiliza, kuzungumza na ufahamu. Naam.
Unajua mwalimu anaweza zungumza lakini atie chumvi. Mimi nataka sasa kuzungumza na mwanafunzi anijuze yeye mwenyewe kama ametumia gazeti la Taifa Leo na limekusaidia vipi katika kukuza lugha ya Kiswahili.
Gazeti ya Taifa Leo imesaidia wanafunzi wa shule ya Kianda katika kukichukua kitambulisho hiki cha Kiswahili ambayo ni nembo ya Kenya na kuweza kujipiga msasa kama mwalimu wetu alivyosema katika lugha hii na jinsi ya kufanya mitihani na kujiboresha kama wanafunzi.
Naam.
Naam.
Awali tu katika mpango mzima huu nimeona kwamba nini Waswahili kule nje haswa kuhusiana na kanga.
Nilihisi vyema kabisa. Ningependa kuwajuza kuambia Waswahili huko nje kuwa nimefurahia.
Kodi tukakaribishwa, na kama si yeye hatungekaribishwa. Mwalimu mkuu, mpango mzima wa NIE mmekuwa nao kwa muda sasa, kwa nini mlijitosa katika mpango huu?
Tumewakaribisha sana hapa Kianda School na tumefurahia sana kwa maana mmechagua shule yetu ya upili ya Kianda. Hii mpango itasaidia wasichana wasome Kiswahili. Wasichana sana sana wakitaka kusoma gazeti wanasoma lile la Kizungu Nation, lakini tunawaigiza pia wasome Taifa Leo ndio wawe bingwa wa Kiswahili pia wakiendelea na masomo.
Naam, asante sana. Siku zote wanasema Kiswahili kitukuzwe kisifukuzwe. Lakini mtazamaji wangu, si hawa tu peke yao, ningetaka pia vile vile uweze kuwa na wanafunzi wa shule ya Kianda. Jamani, mpango mzima wa NIE leo umefika katika shule gani? Hebu jaribuni tena, imefika katika shule gani? Na basi mtazamaji, ndio mpango mzima wa NIE ambao umefika katika hii shule ya Kianda School, na kama ulivyojisikia jamani, wana raha kukikuza lugha ya Kiswahili, na siku zote tunasema NIE itazidi kutamba, si Kenya tu, hata Afrika Mashariki. Ni Fridah Mwaka, siku zote nitaitika, na kwa sasa nakurejeshea studio.